Na Tume ya Kitaifa ya Kutetea Haki za Binadamu nchini KNCHR sasa inaona kuwa huenda maandamano yanayoshuhudiwa yakasababisha mvurugano nchini. Matamshi haya yakiungama na yale ya Tume ya Kimataifa ya Majaji ya ICJ ambayo inataka sheria kuheshimiwa na serikali na hata upinzani kabla ya maandamano ya hapo kesho, kama anavyotuarifu Brenda Wanga.
Huku zikiwa zimesalia saa chache tu kabla ya maandamano ya muungano wa Azimio, maswali yanaendelea kuibuka kuhusu jinsi maandamano hayo yameendeshwa na pande zote kufikia sasa, waandamanaji na pia maafisa wa usalama. Tume ya Kitaifa ya Haki za Binadamu na ile ya majaji ikisema kuwa maandamano hayo yameshuhudia ukiukaji wa haki kadhaa za kimsingi na kuonya kuwa taifa hili huenda likarejea katika siku za nyuma ambapo mambo hayakuwa mazuri.
It is important to note that countries that have slipped into the path of disorder and lawlessness have ultimately degenerated into anarchy. The price of this is too costly. It is a path of no return. The Commission is raising the red alert.
Events of 20th March 2023 and 27th March 2023 can potentially take the country on a dangerous path with glaring ramifications to human rights, democracy, and the rule of law.
Mienendo ya polisi wakati wa maandamano hayo yameshutumiwa na mashirika haya na sasa yametaka uongozi wa idara ya polisi kuhakikisha kuwa polisi wanaendesha shughuli zao bila mapendeleo.
Then there was police inaction when police action was required, and there was police action when police inaction was required. And I think that is one of the things that can only escalate the situation.
Also call upon the organizers of the demonstrations to ensure that their demonstrators are peaceful and that the people demonstrating are unarmed.
Aidha, polisi na waandamanaji wametakiwa kutokiuka sheria wakati wa maandamano hayo, mbali na kuwapa wanahabari nafasi ya kutekeleza majukumu yao bila kuhangaishwa. La umuhimu zaidi ni tahadhari kwa wanasiasa kuhakikisha kuwa taifa halijipati katika ghasia na badala yake kuweka juhudi za kudumisha amani na utangamano. Brenda Wanga, Runinga ya Citizen, Nairobi.